Niwasalimie kwa jina la Yesu.
May I greet you in the name of Jesus.
Ninayo sababu ya kumtukuza Mungu kwa wema wake
I have all the reason to thank God for his goodness
ambao amenipa asubuhi ya leo kusimama mbele ya kanisa.
that he has provided this morning to stand before the church, Church of Kurasini.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the Lord Jesus be blessed.
Shukuru wachungaji,
I just want to thank the office, our pastor's office, my father, Pastor Kindole,
baba yangu Kindole na wengine wote ambao wamenipa nafasi ya kusimama katika madhabahu hii.
and all others just who were given the privilege to stand in this altar.
Mungu awabariki sana.
May the Lord be bless you.
Nataka tuangalie neno la Mungu ambalo Mungu ameweka moyoni mwangu
I want us to go through the word of God that God has just imparted in me
kuukabili wakati unaokutana nao katika maisha yako.
to face the season that you are facing in your life.
Maisha yetu au maisha ya mtu
Our life or someone's life,
yako yanaendelea mbele
they keep going on
na hayajasimama.
and they have not ceased.
Ili yasimame usikutane na wakati,
For them to stop so they cannot face the season, maybe if you die.
labda ufe. Lakini kama uko hai unaendelea kukutana na wakati.
But if you're alive, you keep on facing a season.
Kuna wakati watu wanapokutana nao
There are seasons that someone you just may face, they make noise.
wamekuwa wanapiga kelele, wanalaumu watu, wananungunikia watu, mpaka wengine wanahama na kanisa kwa sababu amekutana na wakati fulani.
They start complaining other people. They start complaining on other people. And some even just going to shift the church because they've faced a certain season.
Leo ujue mbele yako kuna wakati
But today you have to understand, before you there's a season that you're just going to face.
ambao utakutana nao na unapaswa kukabiliana nao.
And you're supposed to face it, to face it.
Amen.
Amen.
Tusome Mhubiri
Let's go through the Ecclesiastes,
sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 8.
verse 3. I will read in Swahili. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Hapo kuna nyakati ngapi?
How many times are just there? How many seasons are there?
Ziko mbili, si ndio jamani?
There are just two, isn't it?
Kumbe ujue ukizaliwa kuna wakati utakufa.
So you have to understand that when you are born, there will be the time that you're just going to die. Wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa.
Kuna wakati mbili pia hapo.
There's also two seasons there. Wakati wa kuua na wakati wa kupoza. Wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe. Wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia. Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Wakati wa kuweka na wakati wa kutupa. Wakati wa kurarua na wakati wa kushona. Wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia. Wakati wa vita na wakati wa amani.
Tumeona hapa kuna nyakati mbili.
We see here, there are two seasons.
Wakati mzuri na wakati mbaya.
There are good season and the bad season.
Na hizi nyakati zote mtu yoyote anakutana nao.
And all these seasons, anyone, you just face it.
Kwa hiyo unapaswa kuukabili.
So you're supposed to face it.
Na wakati haufanani.
And a season doesn't just look alike.
Kwamba leo umekutana na wakati huu na kesho utakutana na wakati ule ule.
That today you're facing this season, and tomorrow you're just going to face the same, same season.
Wakati haufanani.
The season doesn't look alike.
Na hauwezi kuchagua kwamba ukutane na wakati gani.
And you cannot pick on that you have to just to face a certain season that life.
Wakati unakuja bila wewe kujua, bila wewe kuchagua.
A season just coming without you knowing, without you choosing.
Lakini kila wakati unaokutana nao ukabili.
But every season that you're facing, you have to face it.
Kabiliana na wakati wowote unaokuja, unaokutana nao katika maisha yako ambayo tunayaishi leo.
You have to face any season that comes for you, that comes before you, that you are facing in your life that we're living today.
Amen.
Amen.
Na wakati hautoi taarifa
And the season doesn't give a signals or information so that you can prepare yourself.
ili ujiandae. Wakati hautoi taarifa, tayarishe.
A season doesn't give a season that you prepare yourself.
Wakati unakuja tu bila wewe kujua.
A season just coming without you knowing.
Au hapo dakika 5 unajua kuna wakati gani unakuja?
Do you even know in 5 minutes what will happen to you?
Unafahamu?
Do you know?
Haukutaarifu wakati, unakuja tu.
It doesn't give you information. Just come.
Uje wakati wowote,
Any season that comes before you, that has to be loving, be loved, being hated,
iwe wa kupendwa, iwe wa kuchukiwa, iwe ni wakati wa vita, iwe ni wakati wa amani, ukabiliane nao.
a time of war, a time of peace, you have to face it.
Kabiliana na wakati usiokuwa na taarifa.
Face that the season that doesn't have information to you.
Nimeshangazwa na wanawake
I was so surprised with women
tunapokuwa na michango tukishtukiza wanasema hawana taarifa, kwa hiyo hawawezi kuchanga.
whenever you have like finalizing, that we just gonna maybe ask them to, they say that we don't have information, I've been told. So they cannot give out.
Hata kama ni semina wanasema hawana taarifa.
Even if it's a seminar, they say that they don't have information about it.
Lakini homa ya malaria inapokuja ghafla huwa inatangaza hakuna taarifa, lakini atakosa hela ya kununua dawa,
But when malaria faces them, when it faces them, it just suddenly doesn't even give information. There's no information. But do you think just they miss some money to buy medicine?
si anapata?
But they'll have it.
Lakini mchango wa 2,000
But the giving of 2,000,
anasema hana taarifa.
they say that they don't have information.
Mungu atuhurumie.
May God have mercy on us.
Wakati hauna taarifa,
When the time we don't have information,
unakuja upende usipende,
that season just going to come whether you like it or not.
wakati unakuja, wakati unakuja kwako.
The season is coming. A time is coming for you.
Kwa hiyo ukabiliane nao.
You have to face it.
Wakati nimesema haufanani,
I said the season doesn't look alike.
matukio ya wakati hayalingani,
Those incidents might happen in a season doesn't look alike.
wakati unatofautiana.
Season look differently.
Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri hawakukutana na wakati mmoja, wakakutana na nyakati tofauti tofauti.
Our Israelites, when they are moving from Egypt, they didn't just face a certain season. They faced a number of seasons.
Wana wa Israeli wakakutana na bahari ya Shamu.
Israelites, they just faced a Red Sea.
Hawakuwahi kukutana tena na bahari ya Shamu.
They never met it before, afterwards.
Wakakutana na kukosa maji.
There was a season that they didn't have water.
Lakini kuna wakati wakakutana na maji machungu.
By the time they had like a sour, a bitter water.
Katika safari yao ya kwenda Kanaani
On the journey to go to Canaan,
wakakutana na nyakati tofauti tofauti.
they faced different seasons.
Tunapoendelea na safari ya kwenda mbinguni, hatukutani na wakati mmoja peke yake.
As you going on, as you keep on with the journey to heaven, you are not facing a single season.
Tunakutana na wakati mbali mbali.
We meet different seasons.
Kwa hiyo tunapokutana tukabiliane nao.
So when we meet these, we have to face them.
Haijalishi ni wakati mgumu,
It doesn't look, it's a hard season.
haijalishi ni wakati wa furaha, haijalishi ni wakati wa vita,
It doesn't matter, it's a happy, a joyful season. It doesn't matter, it's a war season.
unapaswa kukabiliana nao.
You have to face it.
Nimeona watu katika safari ya kwenda mbinguni wanapokutana na vita wanapiga kelele, mara wanaenda makanisa mengine au wanaacha huduma kwa sababu amekabiliana na wakati.
I've seen people in the journey to go in heaven, when they meet our face war, they start making noise. They start going to other churches, or they start ministering because they've faced a season.
Mpendwa, kabiliana na wakati wowote unaokutana nao,
My friend, brethren, you have to face any season that comes before you.
haijalishi umekuja kwa namna gani,
It doesn't matter in which way that it just came to before you.
ukabili ule wakati.
You have to face that season.
Amen.
Amen.
Mhubiri hiyo hiyo sura ya 3 mstari wa 1.
And the same Ecclesiastes from chapter 3 verse 1. Kwa Kiswahili, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kwa kila kusudi chini ya mbingu. When you read it in English, there's an appointed time for everything, and there's a time for every time, for every event under heaven.
Wakati wote
In all these seasons,
Mungu ana kusudi hapa duniani.
God has a purpose here on earth.
Kwa hiyo ukabili wakati kwa sababu liko kusudi la Bwana.
So you have to face the season because there's a God's purpose.
Haukutani na wakati bure bure,
You do not face a season just for, there's a purpose, there's a God purpose.
liko kusudi la Bwana. Mungu ana kusudi.
God has a purpose.
Tuangalie makusudi machache ya Mungu hapa.
Let's go through some few purpose of God.
Kusudi la kwanza, ukikutana na wakati, kusudi la Mungu anataka kukuinua, akutoe mahali ulipo, akupandishe juu.
A first purpose, when you face a season, God's purpose, He wants to uplift you, to take you from where you are and take you up.
Kila wakati unaokutana nao, ukiukabili, Mungu kusudi lake ni kukuinua.
In every season that you face, when you face it, God's purpose is to lift you up.
Wako kina Danieli, Yusufu, Mordekai, Shadraka, Meshaki na Abednego.
There's Daniel, Joseph, Mordecai, Shadrach, Meshach, and Abednego.
Mungu walikutana na wakati mgumu,
All these the difficult times
wakati mbaya kwao, haukuwa mzuri, lakini Mungu alikuwa amekusudia kama wataukabili wakati, wakasimama kwenye wakati huo, bado wanamcha Mungu, hawapigi kelele, hawahami.
are bad times to them. It wasn't good. But God, He had a purpose. If they're just going to face the season and just be on there in that season, and they just keep on believing God, and they're not making noise or complain, they're not leaving the church.
Mungu alikuwa amekusudia kuwainua.
God had a purpose of lifting them up.
Na baada ya kuukabili wakati, watu hawa wote waliinuliwa.
And after facing the season, all these people, they were lifted up. You weren't intended before.
Wakati wowote, na hususan ule mgumu, na hususan ule mbaya, Mungu anakusudia kukuinua katika maisha yako.
So every season, and especially that hard time, especially that bad time, God has a purpose to lift in your life.
Kabiliana na wakati, maana una kusudi la Bwana.
You have to face the time because it's God's purpose.
Nimekutana na nyakati ngumu, lakini baada ya kuukabili wakati, nimeona Bwana akiniinua.
I've faced the hard times, but after facing the season, I see God lifting me up.
Haleluya!
Hallelujah. So, the purpose of God is to lift you up.
Kusudi la Mungu ni kukuinua, iwe ofisini, iwe kwenye huduma, iwe kwenye kazi yako, iwe kwenye biashara.
It has been your office, it might be in a ministry, it might be in your workplace, it might be in your business.
Ukipata na wakati mgumu, ujue Mungu anaenda kukuinua.
When you're facing hard times, you have to understand God is going to lift you up.
Kusudi la Mungu katika kila wakati ni mtu kumuinua.
God's purpose in every season is just to lift you up.
Lakini Mungu na wakati, kusudi jingine la Mungu, anataka kumthibitisha shetani
But God with season, another purpose of God, He wants you to reveal that to a certain devil that
kwamba mtu huyu ananicha mimi, ananiamini mimi, ananitumainia mimi.
this person, he believes in me, he has a trust on me, he hopes on me.
Ni wakati wa Ayubu akakutana na wakati
That's when Job, that he faced the time,
anajaribiwa.
he was tested.
Alikuwa tajiri, ng'ombe zikaenda, kila kitu kikaenda, mpaka watoto wakafa.
He was a rich man, had a cattle, everything was taken away. Even the children, they died.
Kumbe kusudi la Mungu, amekubaliana na shetani kwamba kamjaribu uone kama ataniacha, ataendelea kunicha, ataendelea kunitumainia, ataendelea kunitegemea.
But the purpose, God's purpose, he agreed with a devil that he's just going to come test him, just to see if he's just going to leave me. But you keep on believing me. He's going to keep on hoping in me. He's going to just keep on looking at me.
Wakati mwingine unakutana nao, Mungu anataka kumthibitisha shetani ya kwamba umeokoka kweli kweli.
Sometimes you meet a season God wants you to prove to the devil that you are born again, you are truly born again.
Kabiliana wakati, Mungu ajivunie wewe mbele ya shetani.
You have to face a season. He's going to be proud of you before certain.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of Jesus be blessed.
Lakini Mungu na wakati
But God with seasons
habadiliki,
doesn't change.
anabaki kuwa Mungu.
He just keeps on being going God.
Hata ukutane na wakati gani, haumbadilishi Mungu.
Even if you meet a certain time season, it doesn't change God.
Anabaki ni yule yule, jana, leo na milele, na anabaki kama alivyo, hapungui chochote.
He keeps being the same old yesterday, today, and forever. And he keeps us as if as the way he is. He doesn't just run or His love just going to be there.
Upendo wake uko pale pale, hata kama umekutana na wakati mgumu, hata kama umekutana na wakati mzuri, bado Mungu ni yule yule.
Even if you're facing hard times, even if you're facing good times, but still God is same again.
Kuna watu wanapitia wakati wanaanza kulia, uko wapi Mungu?
Some people just facing time, they start crying, where are you, God?
Nikwambia hivi, wakati wowote Mungu yupo.
Let me tell you, every season, God is there.
Mungu yupo na habadiliki.
God is there. And it doesn't change.
Nguvu zake zinabaki zile zile, uwezo wake ni ule ule, mamlaka yake ni yale yale, utendaji wake ni ule ule.
His power is just the same. His might is the same. His authority is the same. Everything's the same.
Wakati mgumu, wakati mzuri, bado Mungu habadiliki.
In good times and bad times, He's still the same God.
Usifikiri Mungu amebadilika
Do not think if God has changed or He has just forsaken you.
wala amekuacha. Anabaki kuwa Mungu.
He keeps on being the God.
Wakati wa kutengwa, wakati wa kukataliwa, bado Mungu ni yule yule.
In every time to be separated, to be a time to be rejected. But he's still the same God.
Bado Mungu hajabadilika.
God hasn't changed.
Na kama hajabadilika, anajua wakati unaopitia, anaona wakati unaopitia.
And if He hasn't changed, He knows what you're going through. He sees what you're going through.
Kabiliana na wakati, maana Mungu habadiliki.
You have to face a season because God doesn't change.
Aliyekupa wakati mzuri ukafurahia ndiye yule yule amekupa wakati
He has given a good time that you enjoyed it.
It's the same one, he just give you hard times.
na bado anabaki kuwa mwema.
And he's still be a good God.
Mungu ni mwema wakati wote.
Our God is good every time.
Mungu ni mwaminifu wakati wote.
Our God is faithful every time.
Na uaminifu wa Mungu ni ngome kwetu.
And the faithfulness of God is a shield to us.
Uaminifu wa Mungu ni kigao kwetu. Kwa hiyo ukabili wakati, maana Mungu hajabadilika.
So you have to face a season because God hasn't changed.
Amen.
Amen.
Hakuna kinachombadilisha Mungu.
There's nothing that's changed God.
Wakati una madeni unataka kufilisiwa, bado Mungu ni Mungu, habadiliki.
When you have loans, you just want to be still the same God. It doesn't change.
Na Mungu hakuachi.
And God is not forsaking you.
Amesema hivi, hatakuacha wala kukupungukia.
He has said, He will not forsake you or run out or just away.
Mungu hajapungua kwako wakati wowote.
God hasn't just forsaken you. Good times when you read Jeremiah 29, and Jeremiah 29:11,
Yeremia 29 mstari wa 11 anasema, ninajua mawazo ninayoyawazia.
he said that he knows what he's just thinking on us.
Ninajua mawazo ninayoyawazia. Si mawazo mabaya, bali ni mawazo mema.
It's not a bad, bad thinking. It's a good thinking.
Watu wengine unapopitia wakati uwe wa kufanikiwa, uwe mzuri, wanawaza
For some people, when you're going through a situation, it could be a successful one, it could be a good one. They think
utaharibika tu wakati ujao.
that it's going to be destroyed in whatever comes.
Wanawaza ushindwe, wanawaza ufeli, wanawaza ukose, lakini Mungu wakati wote anakuwazia mema.
They think of just to be fail. They want you to fail. They think you're just going to miss out. But God, all the time, is thinking good on you.
Hata wengine wawaze mabaya, hata wengine wakuwazie kufa, hata wengine wakuwazie kufilisika, hata wengine wakuwazie watoto wako wasiolewe, hata wakuwazie kwamba watoto wako wafeli.
Some might just think bad on you. Some might think of death on you. Some might think of just a run poverty on you. Some might think of no children bad. They think your children fail.
Lakini yuko Mungu ambaye habadiliki.
But there's God who doesn't change.
Katika wakati unaokutana nao anakuwazia mema, anakuwazia amani, anakuwazia ushindi, anawaza uinuke, anawaza kukubariki, anawaza kukuponya.
In whatever that you're facing, you think good on you. You think you're peace on you. You think of your victory on you. You just want to be lifted up. You want to bless you. You think it will heal you.
Mungu anakuwazia mema wakati wote unaokutana nao.
God is thinking good on you. In every season that you're facing, may you face it.
Ukabili wakati, yuko Mungu anayekuwazia mema.
There is God who is thinking good on you.
Amen.
Amen.
Lakini Mungu na wakati
God with season.
anataka kujitwalia utukufu,
He wants to be glorified.
lakini kingine anakuandaa uwe msaada kwa wengine.
But another thing, he prepares you to be a help to others.
Wakati unaopitia,
When it's a season that you're passing through, it might be because of you be a help to others.
yamkini unaopitia kwa sababu utakuwa msaada kwa wengine. Nimepitia mengi, nyakati nyingi, mahali pengi, ili nisaidie wengine.
I've gone through hard times in many times, in different places, so that I can help others.
Kwenye ndoa nimepita, kwenye huduma nimepita kwa ajili ya msaada wa wengine.
In my marriage, I just passed through. In the ministry, I passed through because of helping others.
Mahala pengine nikishuhudia ushuhuda wangu kwenye ndoa, mwanamke alitaka kuondoka kwenye ndoa, lakini akisikia na shuhudia anaona kwake kumbe kadogo, anaendelea kukaa kwenye ndoa.
In other places, whenever I testify about my marriage, maybe a woman was planning of leaving his husband, but whenever I testify, they think, oh, mine just it's minor. They keep on being in the marriages.
Kumbe mimi nilikutana na yale magumu, nilikutana na magumu ili niwe msaada wa wengine.
But I faced the hard times so that I can be a help to someone.
Yusufu akapitia magumu, lakini mwisho akawa msaada kwa ndugu zake waliomuuza, waliomuumiza.
Joseph went through hard season, but at the end, he was a help to his brothers. Some those who sold him, who hurt him.
Isaya 43
Isaiah 43,
mstari wa 2 mpaka wa 3.
from verse 2 to 3.
Soma hapo.
Let's still read it. Isaiah 43. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe,
Unapopita katika maji mengi, wakati unapitia maji mengi, Mungu yuko pamoja na wewe.
na katika mito haitakugharikisha.
Mito haitakugharikisha,
Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa mto hautakuunguza, wala mto hautakuunguza.
hautateketea moto, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Hautakuunguza.
Yesu asifiwe. Kila wakati unaopitia, haijalishi ni mzuri, ni mbaya, hauko peke yako, uko na Mungu.
In every season that you're going through, it doesn't matter, it's a good time, it's a bad one. You are not all alone. You are with God.
Kuna wakati unapita kama moto, lakini wakati wa moto Mungu yuko na wewe.
There's a season that you're going through like as a burn, but in the season of fire, God is with you.
Haleluya!
Hallelujah.
Shadraka, Meshaki na Abednego waliingizwa kwenye moto, na mfalme alipoenda kuangalia alimuona Mungu katikati ya moto.
Shadrach, Meshach, and Abednego, they were just taken through a fire. And when the king went and looked at them, he saw God before between them.
Kwenye moto Mungu yupo, kwenye mito Mungu yupo, yuko pamoja na wewe mpendwa.
In the fire, God is there. In the rivers, God is there. He is with you. My brother or sister, you are not all alone.
Hauko peke yako wakati wowote unaopitia, uko na Mungu.
In every situation that you're going through, you are with God.
Pigia Yesu makofi, maana yuko pamoja na wewe.
May you clap before Jesus, because he is with you.
Na kingine, Mungu na wakati huwa anatangulia mbele.
And another thing, God is time. He goes before you.
Mungu hayuko nyuma, Mungu yuko mbele.
God is not behind you. God is before you.
Anasawazisha wakati, anavunja vunja malango ya shaba, anakatakata mapingo ya chuma ili akurithishe mali na hazina zilizofichwa.
He's just making a time for you. He's destroying all the plans, bad plans. He's just destroying all the things that are just behind you, so that he can inherit you and all the treasure that has just been hidden for you.
Kila wakati unaopitia, jua Mungu yuko mbele.
Every time that you're going through, you have to understand God is before you.
Hakuna wakati ambao Mungu yuko nyuma.
There's no time God is just behind you.
Wakati wote yuko mbele, na anachokifanya anasawazisha.
Every time He's before you. And what he's doing, he's just making a way.
Kama kuna mabonde anayaweka sawa.
If there's some tribulations, he's making ways.
Kama kuna milango imefungwa anaivunja, anaifungua na anakata mapingo, mageti ya chuma na nini anayakatakata.
If there are doors that are closed, he's opening them. And he's just cutting down. And all the gates that, all the iron gates, he's just cutting them down.
Haleluya!
Hallelujah!
Petro akamfunga na minyororo, mageti ya nguvu, lakini Mungu kwa sababu yuko mbele akashuka kama Mungu, milango yote, mageti yote, minyororo yote ikakatika, na Petro akaenda zake.
Peter, they jailed him and with the chains and the gates. But God, because he is before him, and he came as God, and all the doors, and all the gates, all the chains, it is broken. And Peter, and he went out, he went away.
Mungu yuko mbele kila wakati unaokutana nao.
God is before you in every situation that you're going through.
Wewe ukabili tu, Mungu yuko mbele.
You have to face it. God is before you.
Ukiogopa ndio utabaki hapo, ukiogopa
And when you're in fear,
utabaki hapo hapo na utashindwa.
you just be there. You don't just make a step.
Mungu yuko mbele.
God is before you.
Shetani na wakati,
A devil with a season.
kila wakati unaopitia,
In every situation that you're going through, it could be good, it could be bad.
uwe mzuri uwe mbaya, shetani anataka kukuumiza.
A devil wants to destroy you and to hurt you.
Mtu ana hela, ana mshahara mkubwa, ana kila kitu, lakini anaumia moyoni.
Someone has money, he has a good salary, he has everything, but they are just having pains in their heart.
Shetani wakati wowote anataka kukuumiza, anataka kukutesa, anataka aone unahangaika.
And every time a devil, he wants to destroy, he wants to hurt you, he wants to suffocate you. He wants to see you going through hard times.
Lakini Mungu kila wakati anataka uone amani, anataka uone furaha, anashughulika na mambo yako.
But God, every time, he wants you to see peace. He wants to see joy. He just works with these things.
Biblia inasema tunyenyekee chini ya mkono wa Bwana, tukimtwika fadhaa zetu, maana yeye anashughulika sana na mambo yetu.
The Bible says that we have to humble ourselves before God and just have to take our problems before Him, because Him, He works with a lot with our things.
Shetani anashughulika sana wakati wote unaokutana nao, anatafuta namna ya kukuumiza.
As a devil is working a lot in every situation that you're going through, facing. He looks away just to hurt you.
Hata kama utapandishwa cheo unafurahia, shetani anatafuta namna ya kukuumiza.
You may be promoted and be joyful. A devil look away to destroy you.
Mungu atusaidie.
May God help us not to destroy.
Biblia inasema kazi za shetani ni kuharibu pamoja na kuua.
A Bible says that a work of devil is to destroy and kill.
Anataka aue mafanikio yako, aue furaha yako, aue amani yako.
He wants to destroy your success. He wants to destroy your joy. He wants to destroy your peace.
Akiwa katika wakati wa vita, anataka akuangamize umo umo.
During the war time, he wants to kill you.
Wakati wote shetani anataka kukuangamiza.
In every situation, in every time, the devil wants to kill you.
Ufanye nini unapopitia wakati?
What do you have to do when you're going through a season?
Wakati wowote nini ufanye?
In any situation, any season, what do you have to do?
Cha kwanza, katika wakati wowote unaokutana nao, usivunje uhusiano wako na Mungu.
A first thing, in any season that you are facing, do not break down, do not break out your relationship with God.
Wakati wowote ule
In any season, it could be a peaceful season.
uwe wa amani. Nimeona watu kwenye mafanikio wakati na wana amani wanavunja uhusiano wao na Mungu.
I've seen people in a success when they have peace, they stop their relationship with God.
Hawataki tena ibada, hawataki tena kuomba, hawataki tena kutumikia Mungu.
They don't want to come to church, to go to church. They don't want to pray. They don't want to minister to God.
Yuko busy na mafanikio yake.
They're just busy with the work of the success.
Wamevunja uhusiano wao na Mungu.
They've just stopped, they've destroyed their relationship with God.
Lakini wengine pia nimeona wakiwa katika wakati mbaya wamevunja uhusiano wao na Mungu, wanasahau Mungu.
But I've seen some people, whenever they are in hard times, they have just destroyed their relationship with God. They've forgotten God.
Ka ugonjwa kadogo kakimaliza siku 2-3, wanaenda kwa waganga, wanaenda kwenye maombezi.
As just as minor sickness, when they're down with 2 or 3 days, they'll go to witch doctors. They'll go to prayers around.
Nimewafundisha wanawake kujiombea wenyewe.
I've taught women to pray for themselves.
Hakuna kwenda kwa mtume, hakuna kwenda kwa nabii.
Do not go to a prophet. Do not go to a...
Mungu amesema niite nitakuitikia.
God has said, call me, and I'll just respond.
Ujiombee mwenyewe, iwe ukombozi, jiombee mwenyewe.
You have to pray for yourself. It could be a deliverance. You have to pray for yourself.
Maana anayekomboa sio nabii, sio mtume, anayekomboa ni Mungu.
Because who delivers is not a prophet. It's not the one who delivers is God.
Kwa hiyo jiombee ukombozi.
So you have to pray for your own deliverance.
Tumefundisha kurejesha pia.
I've just taught on restoration.
Watu wanapenda tu maombezi ya urejesho.
People like to be prayers of restoration.
Tumefundishana kuna kurejea, kurejesha, ndipo urejeshewe.
We have taught each other. You have to restore, restoring, and you have to be so they can be restored.
Wewe ulishatoka kwenye nafasi yako ambayo Mungu amekuweka, umekazana kutafuta maombezi ya kurejeshewa mpaka urudi kwenye nafasi yako katika ulimwengu wa roho.
You have just left from your position that God has put you. So you want to go around and look for prayers to restore you. You have to go back to your position in the spiritual realms.
Tulisema nafasi ya kwanza ni kurudi.
We are told like a first thing you have to go back.
Biblia inasema akatufufua pamoja naye,
The Bible says, so he delivered from with him.
akatuketisha pamoja naye katika mkono wa kuume wa Baba, hata kama haijanyoka, katika ulimwengu wa roho.
So he just put us with him on his right hand of fire. In the spiritual world, in the spiritual realms.
Kwa hiyo unapaswa kurudi ili urejeshewe, urudi mwenyewe kwa naye ambaye anavyo, kwa Mungu ambaye anavyo vitu vyako.
So you have to go back so you can be restored. You have to go back yourself to God who has his things.
Lakini nikawaambia vingine vya kurejesha wewe,
But I told them other things you have to restore by yourself.
maana ulipewa na Mungu ukaviacha vikaenda.
Because you are given by God. So you left them and they were taken away.
Sio kazi ya Mungu kuvirejesha.
It's not God's way to restore them.
Ulikuwa muombaji, ulikuwa mwimbaji, Mungu alikupa hiyo.
You are a prayerful warrior. You are a singer.
Sio wewe ndio unarejesha huduma, unapaswa kurejesha mwenyewe, alafu ndio Mungu anarejesha.
God gave you that. So restore your minister you. You have to restore by yourself. So that God will restore by you again.
Na kanuni ya kurejeshwa, lazima urudi kwa Bwana, utubu.
And the principle of restoring, you have to go back to God and repent.
Baada ya kutubu ndio Mungu akawaambia nitakurejeshea miaka iliyoliwa na palale.
And after repenting, and that's when God told them, I will restore you your ears that were eaten by locusts.
Amen.
Amen.
Usivunje uhusiano wako na Mungu.
Do not break your relationship with God.
Tusome mtu mmoja ambaye hakuvunja uhusiano wake na Mungu, Ayubu.
Let's read someone who did not break his relationship with God. Job.
Sura ya kwanza mstari wa 22.
I'll read it in Swahili. Katika mambo hayo Bwana ametwaa jina la Bwana. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
Katika hayo yote, habari ya Ayubu naijua. Katika hayo yote, kufiwa, kuwa masikini, kuugua majipu, katika hayo yote hakufanya dhambi wala hakuwaza upumbavu.
In all that season, just as the poverty, in all that things, he did not sin against God. He did not even think on foolishness. He made sure his relationship with God it's just same, being the same.
Alihakikisha uhusiano wake na Mungu unabaki kuwa pale pale. Usivunje wakati wako wa uhusiano wako na Mungu.
Do not break your relationship with God.
Watu wanamkana Mungu wakikutana na wakati.
Some people reject God whenever they face a season.
Hakikisha uhusiano wako na Mungu wakati wote unaokutana nao unaendelea kuboreka.
Make sure your relationship with God, in every time that you're facing, you just be improved.
Boresha uhusiano wako na Mungu.
Improve your relationship with God.
Tunza uhusiano wako na Mungu wakati wote unaokutana nao.
Keep your relationship with God in every season that you're facing.
Ukisoma Yohana
When you read John
14 mstari wa kwanza mpaka wa pili hapo.
14 up to 4,
Katika kila wakati muamini Mungu.
in every season, you have to believe God.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Do not just be anxious in your hearts.
Muaminini Mungu.
You have to believe God.
Muamini Mungu kila wakati.
Believe God in every time.
Mungu yupo.
God is there.
Mungu hashindwi.
God is just, he just never fails.
Mungu anaokoa bado.
God is who saves.
Muamini kila wakati.
You have to believe him. In every season, believe in him.
Muamini Mungu. Lakini kila wakati mtegemee Mungu na kumtumainia.
But in every season, you have to look before God and you have hope open.
Kila wakati msifu Mungu na kumwabudu.
In every season, you have to praise and worship him.
Abudu Mungu, sifu Mungu,
Worship God.
Praise God.
Haijalishi uko na wakati gani, usikome kumsifu Mungu.
Doesn't matter what you're facing through. Do not stop to praise God.
Yehoshafati wanakutana na wakati wa vita, akapanga waimbaji
Jehoshaphat just facing a season of war, and he just arranged the singers and was praising God.
wakamsifu Mungu.
They praised God.
Shida sasa sisi tukikutana na wakati tunaimba vijembe.
Now the problem is, whenever we face a season, we start singing those songs which are,
Kila ukichaguliwa kuimbisha,
whenever you're asked to sing,
amenishusha, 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 amenifanya wake, amenifanya waniseme, amenifanya wewe. Sifu Mungu.
you have to praise God and not sing songs which are not praising God.
Wimbo wa kuabudu.
A song of worshiping.
Ameniona, ameniona. Alafu alipokuona.
So after he has seen you, may God help us.
Mungu atusaidie sana. Mtukuze nani jamani?
Who do you have to praise?
Kusifu ni kusema uzuri wa Mungu na jinsi alivyo na uweza wake.
Praising, you have to proclaim the goodness of God with His mighty.
Wewe unasifu kwa imani.
You're praising and saying,
Elia aliomba akajibiwa. Unafikiri Mungu atakutoa kwenye wakati huo? Mtumishi wa Mungu, mara ni mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu tu una na mimi nilikuwa sijui.
do you think God will take away from that? Even myself, I didn't know.
Nikafundishwa mimi madhabahuni.
I was taught on an altar.
Mimi ni mwimbaji pia, najua kuimba.
I'm a singer, I know how to sing.
Na sauti yangu ni nzuri wakati ule.
And my voice is good.
Sasa hivi haijakaa vizuri.
But now it's not, it doesn't sound good.
Niko na kazana kuimba na wanawake vigelegele, hata kama unakosea tu vigelegele.
So I was busy singing. And the women are like, yeah, cheering me up, even if I'm going wrong.
Nikaanza kuimba, vijana wengi leo wamemuasi Bwana, wanawake vigelegele kililili.
So I started singing and I started,
Yaani vijana wamemuasi Bwana, alafu nashangilia.
so you're just celebrating of young people just going astray.
Mungu akanifundisha hapo.
And God taught me.
Tangu hapo sikosei kumsifu Bwana.
Since then, I'm not just going wrong with praising God.
Na nikwambie kutumika ni rahisi, lakini kumwabudu Bwana na kumsifu Bwana ni kazi ngumu hujapata ona.
And I may tell you, to minister is just easy, but worshiping and praising God is a very hard work.
Ukianza kumwabudu Bwana, usije ukasema toka shetani kwa jina la Yesu, uunganishe.
Whenever you start worshiping God, do not say, come out, Satan, devil.
Lakini kuna watu wanasifu Mungu hapo.
But some people are praising God here.
Dakika chache, Mungu nisamee, lile ni hitaji.
After a few minutes, you'll be saying, God, forgive me. That's a need.
Unakemea, unaomba Mungu nitakase katikati ya sifa.
You start casting your things.
Kama ni kusifu, unasifu tu Mungu alivyo.
In the middle of praising, you start casting things. You have to praise God the way He is.
Haleluya! Msifu Bwana katika kila wakati.
Praise God in every season.
Mwabudu Bwana katika kila wakati.
Worship God in every season.
Haleluya!
Hallelujah!
Bwana hafananishwi.
Say God, He does not look like Him.
Mwambie Bwana hayuko sawa na mwingine. Hayuko sawa na mwingine.
Say God, there's no one like Him.
Ya kwamba yeye peke yake ndiye Mungu.
But it's just Him alone.
Na yeye peke yake anatosha.
And Him alone is just enough.
Haleluya! Mtukuze Bwana.
You have to praise God.
Lakini kila wakati furahi.
But in every season, you have to have joy.
Wakati watu wanasema furahini, tena nasema nini jamani? Furahi. Amen.
Amen.
Tumikia Mungu kila wakati.
You have to serve God every time.
Usiache kutumikia Mungu.
Do not stop minister or serving God.
Hata kama wamekukalisha kikao, wakakuzuia huduma, watakuzuia na kuomba, watakuzuia na kuimba, watakuzuia na kufunga na kuomba.
Even if they just had a meeting for you and stop you from ministering and stop you from praying. Will they stop you from praying and singing? Will they stop you from fasting and praying?
Fanya utumishi huo.
Do that as minister.
Umezuiliwa kuimba kanisani, umezuiliwa kuomba kanisani, bado kuna utumishi mwingine.
You have been stopped from singing from the church. You have been stopped from praying in the church. There's another ministry.
Unakuja siku ambayo hawapo, unafagia nyumba ya Bwana.
Just come another day when they're not here. Just been a hustle.
Tayari umetumikia Mungu.
Already you're ministering to God.
Usikome kutumikia Mungu kila wakati unaokutana nao.
Do not stop serving God in every season, every time when you're facing.
Amen.
Amen.
Lakini kila wakati mlilie Bwana.
But in every season, you have to cry before God.
Mlilie Bwana.
Cry before God.
Amen.
Amen.
Mlilie nani jamani? Omba Mungu na kumlilia Bwana.
Who do you have to cry before? You have to pray and cry before God.
Kila wakati unaopitia,
In every Time that you're going through,
ukuache salama moyoni.
so they can leave you in a peaceful way in your heart.
Ukipitia wakati fulani, hakikisha unabaki na amani moyoni, uko salama.
Whenever you're going in a situation, make sure you have peace in your heart.
Kuna watu wanapitia wakati, baada ya kupita ule wakati, moyo hauko salama, unabaki na majeraha, unabaki na maumivu, hata kama amepita.
Make sure you are safe in your heart. Some people going through situation. Some people going through times, their hearts will not be the same again. They have like wounds in there. They have pains in their hearts. Even if they have just gone through.
Ndugu yangu, kila wakati unaopitia, hakikisha unabaki salama moyoni.
My friend, my brother, every time that you're going through, make sure you stay same, safe in your heart.
Hata kama ni wakati wa kufanikiwa, moyo wako ubaki salama.
It could be a time of success. Your heart has to be safe.
Mwisho,
And at the end,
wakati haudumu, wakati unapita.
and the time, time doesn't, time is just a passing.
Nilisimuliwa hadithi hii.
I was told a certain story, a certain king.
Mfalme mmoja akawaambia, nipeni neno,
He told them, just give me a word when I have a joy, so that I can go back to be sad.
nikiwa na furaha nirudi kwenye huzuni, lakini nikiwa na huzuni nirudi kwenye, nikiwa na huzuni nirudi kwenye furaha.
And whenever I'm saddened, so whenever I'm saddened, I have to go back to joy.
Mtu mmoja akamtengenezea pete,
Someone made him a ring,
akaandika hivi, hili nalo litapita.
and this is what he wrote on it. And this one will pass.
Yesu asifiwe.
May Jesus be praised.
Wakati akiwa na furaha, akiangalia pete inasema hili nalo litapita.
When he had joy, and look at it and the ring, it says, and this one will pass.
Kwa hiyo anaacha kubaki kwenye furaha, anabaki kwenye huzuni.
So he stopped being in joy and being saddened.
Akiwa kwenye huzuni, anaisoma pete,
When he is saddened, he reads on the ring.
akiangalia inasema hili nalo litapita.
And he looked at it and says, and this one will pass.
Anarudi kwenye furaha.
He goes to be in a joy.
Hakuna wakati unaodumu, wakati wote unapita.
There's no an everlasting time. Every time just pass through.
Hili nalo litapita.
And this one will pass through.
Unalopitia sasa halidumu, linapita, linaondoka, wakati mwingine unakuja.
Whenever you're going through now, you should know it never be there. Just going. It will pass. So then another time is coming for you.
Hili nalo litapita.
And this one will pass.
Wajiambie mwenyewe, hili nalo litapita.
Tell yourself, and this one will pass.
Kila mtu ana wakati anaopitia, lakini utapita.
Everyone. And there's a time that they're going through. But it will pass.
Hakuna wakati unaodumu, unapita.
There's no time which lasts forever. It pass.
Kama ni wa shida, hata ni mgumu, wakati unapita.
It could be a hard times. It could be hard times. But the time is past.